Vile 2022 shilingi yetu ya Kenya ilikuwa hafifu, the shilling was very weak. Kupata dola moja mtu alikuwa anahitajika kuwa na shilingi 165, 167. Tumeteremsha sasa, shilingi ya Kenya iko na nguvu zaidi ya vile ilikuwa. Leo hii kwa zaidi ya mwaka mmoja na miezi miwili, dola ama shilingi ya Kenya inabadilishwa kwa dola moja shilingi 127, 128, 129. Na hiyo inaondoa ile maumivu ya gharama ya maisha, kwa sababu shilingi ikiwa na nguvu, ile vitu tunanunua hapa kwa sokoni, hapa kwetu Kirinyaga, masoko yetu hapa, bei itashuka, kwa sababu wenye kuleta ile mali wanatoa China, wanalipa na dola. Kwa hivyo kama utatumia shilingi nyingi kuleta container moja, hiyo bei itaathiri mwanabiashara wa rejareja hapa Kirinyaga. Ni mwanyita, ni mwanjigwa. Kwa hivyo tumekazana na hiyo mambo ya kuboresha shilingi ya Kenya, kuzusha bei ya unga. Petroli ilikuwa inatoka lita moja 217 kwa lita. Watu wa pale Namanga walikuwa wanaenda kununua petroli Tanzania, Busia walikuwa wanaenda Uganda, Moyale walikuwa wanaenda Ethiopia. Leo hii hakuna mtu anaenda kutafuta petroli huko nje. Imeshuka kiasi kwa zaidi ya shilingi 43 progressively from 217 to 174 shillings a liter today. And we are working hard to bring it even further downwards. Kwa hivyo siku ya leo mahali tuko, hatuko mahali pabaya sana. Interest rates pia tumepunguza kutoka 9.7% to 3.5% kwa sababu ya wale wanachukua mikopo, wanabiashara wengi, na vile vile kuna kitu inaitwa import cover. Tuko na dola ya kutosha, hata uchumi ukifungwa miezi 6, we have enough foreign exchange reserves to sustain this country and import everything, including oil, for more than 6 months. It has never been the case. Hatujawahi kuwa na dollar reserves ya hiyo kiasi. Na ndio umeona wiki mbili zilizopita Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani limesema ya kwamba katika miaka miwili ambayo imepita, uchumi wa Kenya kwa ujumla umeimarika, na leo Kenya ambayo 2022 ilikuwa uchumi namba 8 barani Afrika, leo wiki mbili zilizopita Benki ya Dunia imesema uchumi wa Kenya sasa sio namba 8, sio namba 7, ni namba 6 katika bara la Afrika. Tumepita ile nchi mbili zilikuwa mbele yetu, Ethiopia na Angola. And today the economy of Kenya is the 6th largest economy in Africa. We are working hard in the remaining time to push Kenya to number 5, possibly number 4, number 3. Tukisonga hivi tuwe taifa ambalo uchumi ndio bora sana barani Afrika. Kwa hivyo hiyo ndio hatua kidogo ambayo tumepiga. Lakini wenzangu, sio kusema ya kwamba uchumi sasa umeimarika kabisa. Uchumi tu umeanza kuonyesha dalili za kufufuka na kuwa thabiti. Na kwa sababu hiyo sisi tutaendelea kuangalia vigezo hivyo visiharibike tena. We will keep an eye on Kenya's macroeconomic stability to make sure interest rates, foreign exchange reserves, the strength of the Kenyan shilling, the price of fuel, the price of essential commodities, we don't have an escalation again, so that now we can get into the nitty-gritty of developing our country. Kwa sababu kama bei ya chakula iko juu, we cannot build roads, we cannot put power, all the money will be used to stabilize food prices. Nyinyi mnanisikia watu yangu ya Kirinyaga?
Watu ya Ndia, mnanisikia? So there is some progress we have made. We will continue working hard to make the Kenyan economy even stronger in the days to come. Na mimi sikubaliani na wale wanasema ati hakuna, ati there is no work which has been done. It is not true. Because where we are today is not where we were in 2022. Check how much 1 kilo of sugar was costing in 2022 and now. A kilo of wheat flour and now. Cooking oil then and now. You'll see some difference. It may not be too drastic, but there is some difference. Ya pili, jambo la pili tukasema hivi wakati Rais Ruto amechaguliwa, tukasema sisi watu ya Kenya Kwanza na watu ya UDA na hii group yetu yote, tukasema watu wengi Kenya aidha ni wakulima ama ni wanabiashara rejareja hii ndogo ndogo. Watu wengi katika taifa la Kenya, takriban 80% ya Wakenya wakiamka asubuhi, mapato yao ya kila siku yanatokana aidha kwa ukulima, ufugaji, si ni kweli? Uvuvi kwa wale wako katika bara Hindi na ziwa Victoria. Mambo hayo ndio yanaleta mkate wa kila siku kwa jamii nyingi huku mashinani. Mimi siongei mambo ya wadosi wale wako Nairobi. Kuna watu, mtu hana shamba, mtu si mfugaji na atakula kwa sababu ameinvest kwa stock exchange na ako na real estate income every month, they don't have to work. Mi naongea mambo ya wananchi kwa sababu wakati mlituchagua mlisema, tuliwaambia sisi ni watu ya bottom up, kushughulikia huku mashinani kwanza na kuboresha uchumi, mwananchi wa kawaida aongeze pesa mfukoni kidogo, hata kama ni kidogo kidogo kidogo, kila mtu kila mtu kila mtu kidogo, alafu Kenya isonge mbele. And you've seen how in 2 years the economy of Kenya has moved from number 8 to number 6. Niseme ukulima sana sana hapa Central Kenya, si sisi ni wakulima? Si pia sisi ni wanabiashara wadogo wadogo, wale watu wengi. Tukasema ili tuweke pesa mfukoni mwa mwananchi wa kawaida katika sehemu nyingi za Kenya, lazima tuboreshe kilimo. Hapo ndio tulikuja na program ya kuongeza pesa ya majani chai, kuongeza pesa ya kahawa, kuongeza pesa ya maziwa, kuongeza mambo ingine ambayo sitaki kutaja hapa kwa sababu ya muda, kwa sababu mambo ya uvuvi tutaongea tukiwa huko Indian Ocean na mambo na huko Lake Victoria, kwa sababu kuna wananchi wengi ambao riziki yake inatoka baharini, lakini hapa kwetu ni majani chai, si ni kweli? Ni kahawa, ni maziwa, kweli si kweli? 2022 average price ya kilo moja ya majani chai ilikuwa shilingi 44. Leo imepanda kiasi, sio sana, lakini imefika average price ya 64 shillings a kilo. Kwa nini? Tumepeana subsidized fertilizer kwa KTDA and tumetoa tax. In fact, hii mwaka tumetoa tax on packaging material so that our tea is not just sold at a good price, but we process our tea and add value and package it at home as Kenyan tea before it's exported so that it can fetch better prices in the world market. Because we realized imposing 16% VAT on the packaging material for tea is affecting our price, na value addition inaenda kufanywa Dubai. Kwa hivyo kupitia sera za serikali mapato kwa kilo ya majani chai imeongezeka, na bado tunataka isonge mbele, hatujafika, we are targeting 100 shillings per kilo. So bado tuko kwa safari, hatujafika, bado tuko safari. Minimum guaranteed minimum returns for tea, we wanted to reach 100 shillings. Kahawa, Kahawa. Nataka nifanye round up, nitarudi kwa kahawa, lakini kwa jumla niseme hiyo pesa ya kigeni, by the way, ya majani chai, this last year 2024 Kenya ndio ilipata ile mapato zaidi ya kigeni kupitia majani chai kuliko mwaka wowote tangu tujinyakulie uhuru. If you want to take the statistics of the last 3 years, in 2022 we earned around 150, 160 billion foreign exchange from tea. 2023, it rose to 180 billion shillings. Last year, 215 billion shillings earnings from tea, foreign exchange. Kahawa. Kahawa mnajua ilikuwa imeisha kabisa. Neguo kana teguo. Neguo kana teguo. Kahawa kuna wakati ilikuwa 20 shillings, 30 shillings. Uhuru Kenyatta akakuja akasaidia ikafika 50, 60 wakati anaondoka. Tukachukua ikiwa 60 hapo. Sasa imesonga na mnajua sasa coffee farmers are smiling all the way to the bank. Kweli si kweli? Iko 110, wengine 120, wengine 130, wengine 140, wengine 148 pale Embu, pale Othaya, factory moja pale Othaya imelipa 162 shillings a kilo. Hiyo ni kwenda mbele ama ni kurudi nyuma? Hiyo ni bottom up ama si bottom up? Sio, ni bottom up. Kwa sababu mwananchi wa kawaida, mkulima akipata fedha zaidi, apeleke watoto wake shule, ajenge nyumba yake nzuri, kwa ujumla taifa uchumi utakuwa. Maziwa ilikuwa 33 shillings, 37 shillings in 2022. Today, KCC is buying milk at 50 shillings a kilo. Na tunataka kusongesha isonge hata zaidi. Mnasikia nyinyi watu yangu ya Kirinyaga? So kilimo ni muhimu. We are very focused on agricultural commodities because the majority of the people get their income, their daily bread from agriculture. Livestock. We are also working on livestock, beef, milk, and other livestock products, leather, value addition and so forth. Vile vile watu wengi Kenya ni wanabiashara sana sana Kirinyaga na hii Central. Sisi ni community ya traders. Ndio tukasema kwa sababu sisi ni watu ya biashara, tukasema hatutakubali kwenda mbele, tukiendelea mbele ati kuna watu wanafanya biashara yao huko nje, akina mama mboga, watu ya bodaboda, wachuuzi, wanapigwa na jua, wanapigwa na mvua, wanapigwa na vumbi na wanahatarisha maisha yao wakiuzia barabarani. Tukasema bottom up, tuwe na masoko ya kisasa. Ndio unaona we are building 400 markets across Kenya. Hapa Kirinyaga there are enough markets being built. I don't have time to go through. Hata hapa Ndia iko ya Kivingoti, nilikuwa hapo, si ndio? Hii ingine iko hapa, nafikiri ni Central, iko Mkinduri hapa, iko ile ingine inaitwa nini? Kagio, ile soko kubwa modern market pale Kagio. Kwa hivyo hii masoko ni masoko ya kisasa, iko na mahali pa kuuzia, mahali pazuri, iko na cold room ya kuhifadhi nyanya na mboga. Mama mboga nyanya yake ikibaki aweke pale ndio isioze, auze leo na kesho, kesho kutwa mtondogoo, mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Sio ni bottom up? Iko na ICT hub, and in another few months we will have so many markets to commission across the country. Ili pia kwa hiyo masoko tunaweka ICT hubs ili vijana wetu watafute kazi pale mitandaoni, wafanye e-commerce na zile kazi ambazo zinapatikana mtandaoni. Vile vile tukasema hivi ya kwamba Lazima tutafutie vijana wetu kazi, kwa sababu tumebarikiwa na vijana wengi na wamesoma, wako na taaluma, lakini nafasi za kazi ni kidogo. Si hiyo ndio kazi tulisema tutafanya? So what are we doing? Tunaajiri vijana, ile kazi inapatikana katika sekta ya umma. Tunaajiri walimu. Hii serikali katika miaka miwili ndio imeajiri walimu zaidi kuliko serikali yoyote tangu tupate uhuru. Let me repeat for the record. This government has employed more teachers than any other administration since independence. Kwa manifesto yetu tulikuwa tumesema tutaajiri walimu 116,000, 116,000. Already in 2 years we have employed 76,000. September we are employing another 24,000. That is 100,000. So we will meet our target in the manifesto and surpass it. Tunaajiri watu ya prison, watu ya jeshi, watu ya polisi, walimu, lakini tunajua nafasi hizo hazitoshi. Sijui kama mnanisikiza. Tumesema kuna hii affordable housing program. Hii tunajenga ya manyumba. Imeajiri kufikia sasa vijana zaidi ya 250,000. 250,000 young people today are taking part in the affordable housing and market construction programs. Some have short-term jobs, others have long-term jobs. Wengine ni mason, mwingine ni plumber, mwingine ni electrician, mwingine ni quantity surveyor, mwingine ni structural engineer. 250,000 young people today are in that sector, and the building and construction industry is now growing because of the affordable housing and market construction program, which is also helping us solve unemployment in our country. Hiyo si ni bottom up. Vile vile tumesema hiyo mambo yote tunaita kazi kwa ground. Kuna ile program ilikuwa inaitwa Kazi kwa Vijana, ikaitwa vile vile baadaye Kazi Mtaani. Tumeianzisha kule Nairobi, tunataka kuisongesha katika sehemu zote za Kenya, lakini sisi tunaita Climate Works. Already 20,000 young people are engaged in the Nairobi River Regeneration Program. We are adding another 40,000 young people in Nairobi. We want to make sure between 10 and 20,000 young people in every county are enrolled in the Climate Works program so that we can put money in the pockets of our young people. Na wakati wa campaign tulisema kazi ni kazi. Ule ako na permanent and pensionable, hiyo ni kazi. Ule ako na contract ya 5 years, hiyo ni kazi. Ule ako na kazi ya muda kidogo, hiyo ni kazi. Wacha ifanye tukingojea ile kazi ingine ya long term. Because it is better to get our young people involved in short-term jobs as we look for other jobs, as opposed to allowing our young people to stay idle in the marketplaces, waiting for politicians to give them 100 shillings to heckle and shout down their political opponents. Tunatafutia vijana kazi mtandaoni kupitia ICT hubs. ICT hubs, we are building 1,450 hubs. Already we have built 272 ICT hubs. There are jobs in the internet for young people. Every market that we are constructing is also an ICT hub. There are jobs, speech writers, transcribers, app developers, forex traders. Those jobs are available in the internet. We are providing the internet, computers, bundles, and providing physical spaces for young people to go there and get digital jobs. Kazi mtandaoni. Sio ni bottom up? Kwa sababu dunia imebadilika siku hizi, mahali utapata kazi, hata kama ni kwa mtandao unafanya, hata kama ni kwa mjengo unafanya, ukipata ya ofisi unafanya, kwa sababu kazi ni kazi ni.
Vile vile tukasema sio vijana wote wataajiriwa na sio vijana wote wanataka kuajiriwa. Wengine wanataka nafasi ya kufanya biashara. Si ni kweli? Ndio tumekuja na program inaitwa Nyota ambayo tumeanza mwezi huu. Nyota inasema National Youth Opportunities Towards Advancement. Hii program ya Nyota ambayo tumeanza, biashara 70 katika kila ward ya Kenya zitanufaika na shilingi 50,000 ya kupanua hiyo biashara ndogo ndogo. Hatuongei mambo ya biashara kubwa, biashara ndogo ndogo. Mtu ni hairdresser, salon, kinyozi, mama mboga, akipata 50,000 hiyo ni stock ya kimataifa. Bora they are young people. We are focusing on young people because we have other programs for other segments of society. Sio ni bottom up. 50,000 shillings for 70 businesses in every ward in the Republic of Kenya. And the government is spending 28 billion shillings in that program. Kwa hivyo ukiona tukiongea mambo ya kahawa, watu wengi hawaelewi kwa nini tunasema kahawa, kahawa, kahawa. Kahawa ni dhahabu. Watu wengi ambao ni wa rika yangu kwenda juu, tunajua ya kwamba tulisomeshwa, wale walitoka sehemu za kahawa, tulisomeshwa na pesa ya kahawa na wazazi wetu. Lakini ilifika muda kahawa ikaachilia, ikaanguka. Tunataka kuhakikisha ya kwamba kahawa haitawahi kuanguka tena, kwa sababu inalea family nyingi, inakuza jamii nyingi. Na kwa hivyo nataka niseme ya kwamba kuna mambo manne ambao tunashughulikia katika mambo ya kahawa. Ya kwanza, tunaendelea kutafuta soko za kimataifa, kwa sababu ulimwengu mzima watu wengi, wazungu, wa China, wa Japan, wanakunywa kahawa mingi sana. Hapa Kenya pia tunasema watu waanze kunywa kahawa, kwa sababu nimeona siku ingine watu wengine, sitaki kusema ni kina nani, wako na mkutano ya kuzungumzia kahawa na wanakunywa chai. So we need to start also drinking our coffee, but we will continue getting more markets, better markets, better prices in the world market. Jambo la pili, lazima tuendelee na mpango wa kusaidia wakulima wa kahawa na fertilizer ya bei nafuu. Tuendelee na hiyo program ya subsidized fertilizer. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na fertilizer ambayo iko bei nafuu. Lakini tumeambiwa ya kwamba kuna changamoto kidogo. Wakulima saa ingine fertilizer inachelewa. Na hii fertilizer CAN inataka kuwekwa kwa udongo wakati mvua inakuja, ndio kuwe na wakati wa kutosha ile fertilizer kuingia katika udongo. Tutahakikisha ya kwamba fertilizer haitachelewa tena, itakuwa inakuja kwa muda unaofaa. Na tumekubaliana na coffee societies. We are going to open discussions with coffee factories, coffee societies. Wale wakulima wangetaka kuchukua fertilizer yao kupitia society yao, waendelee na hiyo kazi. Wale wanataka kuchukua kwa factory yao, waendelee na hiyo kazi. So we are working with them to make sure availability of timely supply of subsidized fertilizer. Kwa sababu fertilizer sasa tumepunguza bei. Tumeambiwa vile vile kuna pembejeo zingine ambazo zinahitaji kupunguzwa bei, kama vile pesticides ama madawa ya kunyunyuzia kahawa. Nema kana tema. Neguo kana teguo. Kwa hivyo mwaka huu tumeweka pesa ya kuhakikisha kwamba tutapunguza bei ya zile madawa ambazo zinatumika kutunza kahawa yetu. Number 3, vile vile kwa mambo ya kahawa, tumeambiwa ya kwamba na wakulima ya kwamba Kuna watu walikuwa wanaumiza wakulima. Mtu mmoja ako na license kama tatu, anajifanya ni mkulima, ana shamba ya kahawa. Ako na license ingine anasema ni miller, ana milling plant, lakini ako na license. Anasema ni marketer wa kahawa, hakuna mahali anauza kahawa. Kazi yake ni broker, kwa hapa katikati. Yeye ni mkulima, yeye ni marketer, yeye pia ni miller, na yeye anasema ndio ako pale kwa stock, kwa coffee exchange. Sasa tumesema kila mtu leseni moja. Kila mtu leseni, kila mtu leseni. Kama ni miller, you are just a miller, your work ends there. Kama wewe ni marketer, you are a marketer. Kama wewe ni dealer pale kwa Nairobi Coffee Exchange, you're just in that space. Kwa hivyo tutaendelea na hiyo reforms kuhakikisha kwamba kila mtu leseni moja, tuondoe macartels, wale wanakula jasho ya wakulima wa kahawa. Na ndio unaona nimekuja directly kuongea na wakulima, kwa sababu tukisema tufanye mkutano ati stakeholders, kuna watu wanakuja kwa mkutano na hao wenyewe ndiye cartel. Unaona cartel ameketi kwa mkutano, ule anakula jasho ya mkulima. So the deputy president decided to come and talk to farmers directly. Ndio mnipatie feedback. Wale wanawaumiza mniambie ninyoroshe hao. Na unajua nitawanyorosha. Si mnajua nitawanyorosha? Si mimi nimekuwa Minister for Interior. Si mlinyoroshana na bandits? Si nyoroshana na cartel ya passports? Si nyoroshana na ile ya shababu ya Lamu? Si kweli, si kweli? Sasa nitashindwa na cartel ya kahawa? Hiyo ni mambo kidogo, tutasukumana nao mbio mbio mbio, tutapelekana mbio kama gari ya miraa ama muguka. So tunataka vile vile kuhakikisha ya kwamba mambo ya kahawa yetu, ya kwamba ile malipo inakuja kwa mkulima na inakuja wakati ufaao. Ile reforms tumeweka pale sasa, malipo inakuja in 5 days through the direct settlement system. We are trying to improve that system so that we can even pay within 2 days. Si namna hiyo? Sasa cooperatives mupangane na wakulima. Cooperatives ikitaka tulipe through cooperative, through factory, we have no problem. Lakini the farmers must agree. The farmers must, na kama mkulima ako na deni yako kama cooperatives, mtajua vile mtaendeshana. Lakini mkubaliane. Kama wamechukua input, you see how that money will be deducted. We can even agree, if farmers agree, the money is deducted at source. When we are doing the payment, ile ya cooperative inaenda kwa cooperative, so long as the farmers have verified that they owe the cooperatives that amount of money, ile ingine direct inaenda kwa mkulima. That is the discussion we are having, and we are going to build consensus. Kwa hivyo kahawa ni dhahabu, tutapeana mbegu because we want another 2.5 years. We need to increase the acreage under coffee. So tutatafuta mbegu ya kutosha. Tumepea Coffee Research Institute 500 million ya kupropagate mbegu. Coffee Research Institute iko chini ya KALRO, so that we have seedlings because we want to increase the number of acreage under coffee farming. Sasa there are new counties that are taking up coffee farming. Hapa Central sisi ndio tulikuwa tunalima kahawa peke yetu, lakini sasa hivi Trans Nzoia, Uasin Gishu, Nandi, Kakamega, Bungoma, they are beginning to grow coffee. So we must compete. We want counties to compete for dominance in this very valuable product. Na hiyo coffee sio ati tumefikisha ile price ya juu, tunakazana iongezeke hata zaidi ya mahali coffee iko saa hii, kwa sababu pale Uganda wametupita kidogo, Pale Ethiopia wametupita kidogo kwa mambo ya kahawa. Mimi nataka niwaulize, mungetaka tuendelee kudhibiti na kuboresha bei ya kahawa? Mungetaka tuendelee na hiyo juhudi? Tuondoe cartels, tuongeze fertilizer, na fertilizer ikuje wakati ufaao, si namna hiyo? Na kusiwe na watu wa kuchukua jasho ya mkulima, brokers na cartels watoke, wawache mkulima na kahawa yake na pesa yake. Kwa hivyo msimu huu tutaitana hivi karibuni mwezi ujao, all stakeholders from the coffee growing parts of Kenya, ndio tupangie msimu mpya. In the next 1-2 months tutaitana, maybe 1 month, so that when the rains come from September, October, tuwe tumejiandaa vilivyo. Kwa hivyo nimekuja hapa kuwaambia kahawa ni dhahabu, na serikali imejitolea muhanga kuhakikisha kwamba jasho yenu kama wakulima ya kahawa hakuna mtu ataichukua. Kwa sababu jambo la nne na la mwisho ambalo sijasema, tumegundua ya kwamba lazima tuboreshe usimamizi wa societies zetu, kwa sababu kuna societies zingine, sijasema za hapa, labda kwingine, wanatumia vibaya mamlaka ya kuwa maofisa wakuu ama officials wa cooperatives. Wanakoroga cooperatives, wanachukua madeni mingi, badala ya kutafuta pesa ya coffee cherry advance, wanaenda kwa Shylock, wanaenda sijui kwa which predatory lending organization, wanachukua loan kwa jina ya wakulima, na hiyo loan ni ya interest ya 18%, 20%. Yet the Coffee Cherry Advance Fund interest rate ni 3%. So we are going to bring in new laws in another 1 month. The president will have signed the Coffee Act of 2025 and the Cooperatives Act of 2025. Na hapo wale watu wamejificha kwa ma cooperatives na societies hapo kunyanyasa wakulima wa kahawa, wa majani chai na ile cooperatives zingine, your time is up, we are coming for you, you are destroying our economy. You must allow farmers to get maximum benefit from their coffee. Tuendelee na hiyo kazi, tunyoroshe mambo ya kahawa, tunyoroshe kahawa. Kwa hivyo leo tumewaita hapa kuwaambia wenzangu, tafuteni mashamba ya kutosha, tutapeana fertilizer, mbegu, tutanyorosha governance kwa corporate societies, tutatafuta market, tutasubsidize mbegu ili mbegu ipatikane ya kahawa, tuta subsidize pesticides. We will do whatever it takes to make coffee a profitable venture once again. Ndio hicho ni mwakena. Tuendelee na hiyo biashara. Kwa hivyo nitafanya mkutano ingine ile sehemu ingine ya Kirinyaga na ile sehemu zingine. Don't worry, wale hawako hapa wa Kirinyaga Central na Gichugu will have another meeting. Na mimi nirudi nisirudi? Nirudi. Na mimi vile vile nitafanya mkutano na watu ya Mwea, proper meeting, kwa sababu pia mpunga wetu kuna wakulima wetu wananyanyaswa pale na ma cooperatives, sijui na broker, sijui na nani. Today we are importing almost 90% of our rice demands, and we have rice here in Mwea that can feed the whole country. So mimi nakuja hapa Mwea kunyorosha mambo ya mpunga na mchele. Nikuje nisikuje? Kirinyaga oi! Kirinyaga oi! Hiyo ndio kazi ya naibu wa rais. Naibu wa rais hana kazi ingine. Naibu wa rais ni kusukuma mambo ya wananchi, kusukuma mabarabara, kusukuma kahawa na mchele, wananchi wafurahi. Mambo ya kura tutakutana huko siku ya kura.
Hiyo nimeongea hapa 1 hour. Umesikia nikiongea siasa? Nimeongea mambo ya watu? So we are very clear, na tunasema kwa sasa ni kazi kwanza, siasa baadaye. Mnakubaliana na mimi? Kazi kwanza, kazi kwanza, kazi kwanza. Murenda wira kana murenda siasa? Ni wira. Wira si wira? Wacha nione wale wanasema tuendelee na wira. Are you sure? Unajua kuna watu huko Nairobi wanasema wananchi wanataka mambo ya siasa, wajue nani sijui atakuwa kiti gani 2027, nani atakuwa MCA 2027, nani atakuwa governor, MP, nani atakuwa rais. Hiyo ndio kazi mnataka saa hii? That is the work you want now. Let me ask again. Murenda wira kana murenda siasa? Murenda wira andu a Kirinyaga kana murenda siasa? Ni wira si wira? Wacha nione kwa mkono wale wanasema tuendelee na wira. Bas. So mkiniona hapa Kirinyaga 10, 20, 30, 40 times, msiulize huyo mtu anaenda wapi. Si ni kazi? Si nitarudi mambo ya majani chai pia na mambo ya hiyo mchele na mambo ya maziwa na mambo ya nyanya na mambo ya bodaboda. Kwa nini watu wanakasirika tukisema mambo ya bodaboda? Na siku ile ya campaign tulikuwa tunataja bodaboda. Hiyo Nyota program nimesema ya 28 billion, 50,000 shillings for 70 businesses in every ward is for small scale businesses. Biashara ya bodaboda through their sacco. Unajua mtu ya bodaboda hata akipata shilingi 5,000 atanunua side mirror, ndio polisi wawache kusimamisha hao kwa sababu hawana side mirror. Nema kana tema. Mama mboga akipewa stock ya 20,000, hiyo familia imepata muujiza. Mama ata multiply hiyo pesa na itasaidia familia nzima. So do you want us to continue supporting businesses, small scale businesses, supporting farmers, supporting boda bodas? So ile empowerment program tunafanya kama ile ya Kirinyaga is just to hiyo Nyota government programs, but nothing prevents us from coming and raising additional private resources to support the people who put us in office. Na ule hataki bodaboda na mama mboga na hao wengine wachuuzi wasaidiwe, ajitokeze aseme sasa tupambane na yeye, kwa sababu tumezoea tunangojea siku ya campaign, wakati kura imebaki, tunakuja tunaleta bodaboda pamoja, tunawanunulia reflector ya shilingi 50, wanatupigia kura, tunatoroka. Tunachukua mama mboga apron ya shilingi 100, wanapiga kura, alafu tunatoroka. This time round tunasafiri na hao watu unyo kwa unyo, si namna hiyo? Tutawatafutia pesa, biashara yao iinuke, hata kama bora nyongeza. So that is our program, good people. Nitawaona siku ingine tena na tena na tena. Nikimalizia, wacha niseme mambo mawili. Mambo mawili, ya kwanza ni kusema vile mheshimiwa wetu amesema, na kama vile nilisema, mumekaa hapa sana and we are very sorry, but it was worth the wait, kwa sababu hapo mmetoka na information vile tumepanga mambo yenu ya maendeleo. Lakini vile vile mimi nimetii amri ya GK vile amesema nifanye kwa hawa wananchi wote, si namna hiyo? So unajua GK ni ndugu yangu, tumetembea naye safari mrefu. Hao viongozi wenu, Mheshimiwa Gitari, Mheshimiwa Muteti na MCAs, Mheshimiwa Ngirici hapo We are one team. Sisi ni timu moja. Sisi ni team, na sisi kwa hii maneno sisi we respect each other. So GK akisema chunga hawa wananchi, lazima nitie amri, si namna hiyo? Na wale wananiita Mr. Yesa wajue mimi naheshimu viongozi wote walio juu yangu na hata wale ambao wako chini, kwa sababu hakuna kiongozi tofauti.